Asante sana msikilizaji wa Access FM, Shamba Hub ipo kwa ajili yako, na leo nimekwambia tuko Swaya, tunazungumza na wakulima wa mboga mboga na matunda. Umewasikiliza wadau ambao wamealikwa na Likoto hapa kwa ajili ya kushuhudia elimu ambayo inaendelea kutolewa, lakini sina budi kukutana na wakulima wenyewe sasa ambao wanafanya ukulima wa mboga mboga na matunda. Niko na mamangu hapa, habari yako?
Salama, habari za leo?
Salama sana. Unaitwa nani?
Veronica Mzumbwe.
Ni mdau wa kilimo gani sana cha mboga mboga na matunda?
Nyanya.
Nyanya. Asante. Kwa elimu ambayo leo imeletwa na Likoto, una nini la kuzungumza? Ni imekufikia kwa muda mwafaka ama unahisi haijakufikia kwa muda ambao ni mwafaka?
Imenifikia kwa muda mwafaka.
Okay. Nini umejifunza leo baada ya elimu yote ambayo imepita?
Nimejifunza kwamba inatakiwa tuwe karibu na wale viongozi wa kilimo cha nyanya kwa ukaribu sana, ili tukikutana na changamoto tuwe tunazitoa kwa urahisi na kutatuliwa kwa urahisi. Ndio hilo.
Pengine ulitamani huu utaratibu ambao unafanywa na Likoto kuwatembelea wananchi mpaka mashambani uwe endelevu ama unatamani iweje iweje kwa huduma ambayo imetolewa leo?
Mimi kwa upande wangu ningependa iwe endelevu ili tunapokutana na changamoto tuweze kuwaelekeza kwa urahisi na waweze kututatulia. Manake kwenye kilimo hiki kwa mfano kama hivi unakuta umelima shamba, hawa watu wa Likoto wamesema wangetamani miaka inayokuja kwa elimu walioitoa wakute mashamba ya hekari kama moja ziwe kama 10 hivi. Lakini kwa changamoto tunazokutana nazo ni upande wa masoko. Nadhani wakiwa wanatembelea kwa muda mwingi tunaweza kueleza angalau changamoto tunazokutana nazo kwa upande wa soko. Unaweza ukazalisha nyanya heka moja, lakini kwa upande wa soko tunaotegemea ni soko la Ikuti. Ukichuma nyanya kwenye shamba la heka moja ili ukipeleka kwa wakati mmoja tayari nyanya zinajaa sokoni, zinashuka, hatuuzi kwa ufanisi. Ndio hiyo mimi ningeomba tu wajitahidi kutembelea mara kwa mara.
Okay. Asante. Huyu ni mwanadada ambaye anajaribu kutoa mawazo yake. Soko limekuwa shida, lakini anatamani watu waunganishe na masoko makubwa. Asante sana dadangu. Lakini kwa muda huu ambao umesalia, unaweza kaenda dadangu. Asante. Kwa muda huu ambao umesalia pia tutazungumza na mwananchi mwingine ambaye ni mkulima wa nyanya ambaye niko naye hapa na amepata fursa ya kuelimishwa na watu wa Likoto pamoja na wadau wengine kutokea Miko, Sim Solar, lakini Obo Investment ambao pia wako hapa. Brother, habari yako?
Salama kabisa.
Hongera kwa elimu.
Asante sana.
Unaweza ukatuambia leo ni kitu gani ambacho umejifunza kutokea kwenye shamba darasa hili ambalo ndugu yetu ametuandalia?
Kitu kimoja ambacho mimi nimejifunza kuhusiana na upande wa nyanya. Nyanya kwa wakulima ni changamoto sana, sana sana kwenye upande wa madawa. Inatusumbua sana. Kuna mdudu mmoja anaitwa kantangaze. Kwa dawa yake tunapata shida sana sisi wakulima. Ni namna gani jinsi ya kumtibu huyu mdudu.
Okay.
Ndio.
Kwa unaweza ukatuambia ni kwamba umepata elimu ya viuatilifu na dawa maalum kwa ajili ya kuua kantangaze.
Ndio, nimepata hiyo.
Okay. Kitu gani cha ziada ambacho leo utaondoka nacho hapa kutoka kwenye shamba darasa la ndugu yetu Kasebere?
Hicho kigundua kingine hapa, nimeona huyu jamaa jinsi nyanya yake alivyoitengeneza. Kwa hiyo mimi kama mkulima nimepata fursa ya kuiga kwamba ni namna gani hata kama mimi na mimi nitaenda kulima naweza nikapata darasa kupitia kwake yeye. Naweza nikalima kwa kupitia yeye hivi.
Shukrani sana bro.
Asante sana.
Asante. Msikilizaji, bado niko na wananchi, bado nazungumza nao kuhusiana na namna ambavyo wamepata elimu yao hapa kwenye shamba darasa la ndugu yetu Kasebele. Wanawake ni moja ya sehemu kubwa sana katika masuala ya kilimo cha mboga mboga na matunda. Niko na dadangu mwingine ambaye ataniambia leo amejifunza nini kutokea kwenye shamba darasa hili. Karibu sana mama. Unaitwa nani?
Naitwa Fausta Amani Bukoko.
Fausta, leo umejifunza nini? Kuna watu wanakusikiliza kutokea Access FM, lakini pia watazamaji wa YouTube account yetu ya Shamba Hub watakutazama pia. Umejifunza nini?
Tunashukuru, nimejifunza kilimo cha nyanya. Changamoto kubwa ambayo tunayo ni kwamba nyanya tunapenda sana kulima, lakini changamoto ambayo tunayo, tunaombeni msaada kwa ajili ya kutuletea mashine za maji. Ndio changamoto ambayo tunayo. Kiangazi tunashindwa sana, uwezo ni mdogo kwamba tutawezeje kulima nyanya kipindi cha kiangazi. Kwa hiyo tunaombeni msaada wenu ili mtusaidie na sisi wananchi tupate fursa la kulima kiangazi nyanya. Asante.
Okay, nilikuwa nazungumza kidogo na afisa kilimo wa jiji kwenye mboga mboga na matunda. Ameshauri wanawake mjiunge kwenye vikundi. Nyie kweli huku Swaya mmejiunga kwenye vikundi kweli?
Hapana, hatujajiunga.
Okay, nadhani kuna haja ya nyinyi kujiunga kwenye vikundi, si ndio?
Ndio, tunashukuru sana.
Asante sana. Mmoja wa mwisho ambaye nazungumza naye sasa hivi ni dada yangu ambaye pia yuko hapa, ameshiriki katika kujifunza shamba darasa kwenye shamba la ndugu yetu Kasebele. Dada yangu wa mwisho kabisa, dada yangu, habari yako?
Salama za kazi.
Salama, hongera sana kwa mafunzo ya leo.
Asante.
Unaitwa nani?
Naitwa Sala.
Sala, leo umejifunza nini kwenye shamba darasa la leo?
Nimejifunza vitu vingi. Cha kwanza kuwa karibu na mimea. Cha pili kuwa mwepesi ukiona tatizo kuwatafuta wataalamu. Cha tatu kuwa na juhudi zaidi kwenye kazi.
Okay.
Yaani usiwe mwepesi wa kuchoka na kukata tamaa. Kwa sababu unapanda mazao na kuna dawa, unapoona changamoto ndogo ndogo inabidi uzitatue kabla haijaleta madhara makubwa. Unaposema huenda labda ni jambo la kupita, ndo hapo unapojikuta umeanguka moja kwa moja na unaanza kukata tamaa mapema, kusema kilimo cha nyanya hakilipi au nini. Hapana. Kwa jinsi nilivyowasikia wataalamu hawa wa shamba walivyosema, sasa mche mmoja unaweza kutoa matunda 100 au 20 mpaka kuendelea. Kwa hiyo inavyoonekana, maanake ukiwa na juhudi zaidi unaweza kupata zaidi, na inavyoonekana ukiwa, yani kifupi tu nimeelewa kuweka nguvu zaidi kwenye kilimo unachotaka kukifanya kwa muda huo.
Okay.
Yani usiwe na mambo mengi, nguvu yako kubwa wekeza kwenye kilimo. Ukishawekeza kwenye kilimo na uwe mwepesi sana kutatua changamoto kwa kuwatafuta wataalamu. Yani mambo mengine usifanye kama unajua, kumbe unaweza ukatibu kitu ambacho unadhani unakijua, kumbe sio kitu hicho. Yani inavyoonekana siku zinavyozidi kwenda na magonjwa yanazidi kuwa mengi. Jambo lingine ni yani wataalamu wao nao kuwa wepesi unapomtafuta kwa ajili ya kutatulia changamoto fulani, yani asiwe mzito kuja, awe mwepesi kwa wakati huo unapomwambia. Huenda tatizo lingine linaweza likawa labda ni tatizo dogo la kuweza kukusaidia kukinga hilo tatizo. Anapochelewa ndani ya siku mbili tatu, unakuta ushaharibikiwa kabisa.
Okay. Asante sana dadangu.
Asante.
Shukrani sana. Shamba Hub ndo habari ya mjini. Tunatembea, tunafika hadi huko uliko, field yako, na kama unatusikiliza kutokea Songwe, unatutizama kutokea Rungwe, of course tutajitahidi sana tukufikie hapo ulipo. Na leo tuko Mbeya Vijijini, kata ya Swaya, tunazungumza na wakulima ambao wameshiriki katika shamba darasa ambalo limeandaliwa na ndugu zetu wa Likoto. Mimi naitwa Innocent na hii ndo brandi Shamba Hub.